Hai. Baba, asante kwa ajili ya mchana huu wa leo. Tunaliinua na kulitukuza jina lako e Jehova. Tazama neno lako e Jehova, ya kwamba mambo haya, maneno lako hayatakuwa ya bure. Baba, tuko hapa mchana huu wa leo tukiamini e Jehova, unakwenda kusema nasi kwa maneno ambayo e Jehova umeona ni vyema kwa wakati huu tukayasikie. Asante Mfalme, maana unakwenda kutumia kinywa changu kama chombo. Asante e Bwana, maana maneno yako haya hayatapotea bure. Katika jina la Yesu, ukamguse kila mmoja Jehova, ukafanyike e Mfalme kila mmoja Bwana, asibaki kama alivyo, asitoke mahali hapa kama alivyo. Asante Mfalme, maana Mungu wa mbinguni uweza wako ni wa ajabu. Ni katika jina lako takatifu nimeomba na kusema amen. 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 Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Shangilie Bwana Yesu. Piga makofi ya kutosha. Piga makofi ya kutosha. Piga makofi ya kutosha. Kama unao uhai, Bwana amekupa uhai. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Uhai umepata bure. Nguvu umepata bure. Afya umepata bure. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Mungu amepata yako. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Neema hii wengine wameikosa, lakini wewe umeipata. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Inaitwa Mchungaji Theopista Peter Simbila. Simbila ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio Simbila. Haleluya. Sisi tunachunga kule Chanika pale mahali panaitwa Rubakaya. Kwa kanisa linaitwa Rehema kwa Maelfu Elfu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sisi ni baba na mama, lakini pia ni babu na bibi. Haleluya. Babu na bibi wa wajukuu watano. Lakini pia tuna wajukuu wengi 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 wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watoto wengi. Haleluya. Tuna watoto wa kuzaa watatu na wajukuu watano, lakini tunao watoto wengi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wajukuu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametujalia neema hiyo. Haleluya. Haleluya. Mimi ni mchungaji, lakini nasema kwamba nimeolewa na mume mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tena mwanaume kama unavyomuona, giant la nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wa mbinguni ametubarikia. Haleluya. Ni mke na mume kwa ndoa moja. Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akubariki baba. Asante sana. Asante. Nashukuru kwa kunisindikiza. Haleluya. Nashukuru. Asante sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki kwa kunitia nguvu. Haleluya. Haleluya. Hey, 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 hey. Haleluya. Awali ya yote Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mahali hapa kuna uongozi mkubwa sana na uheshimu uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni aubariki. Yupo askofu mkuu, Askofu Michael Peter Imani, ni mchungaji wa kanisa la Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Daraja la Uzima, pamoja na mtumishi wa Mungu wa Bela. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa nao hapa jana siku ya kwanza wakati wa ufunguzi. Kwa kweli ilifanyika baraka mno. Haleluya. Mungu awabariki kanisa. Mbarikiwe sana kanisa. Lakini pia naamini wako viongozi wengine, wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona siwaoni kina mama Mputa pale, Lakini naamini na wengine wapo pamoja na viongozi wengine. Mungu awabariki. Yule kule mtumishi wa Mungu, basi naamini kabisa kwamba wapo hapa pia mashemasi, wapo viongozi wengine kama wazee wa kanisa. Mungu awabariki kanisa, mbarikiwe sana. Tumeona jinsi mlivyo na mioyo ya upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekaribishwa vizuri, tumesaidiwa katika mambo mengi. Tulimuona Mungu tangu jana mpaka leo, tunaona jinsi mlivyo watu wa umoja, watu wa ushirikiano. Mungu akaliinue kanisa hili kama vile apendavyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini pia ni ushukuru uongozi wa kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Batilda, Mungu wa mbinguni akubariki. Mama mwema, mama anayempenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na mtumishi wa Mungu Naiman. Naona mchungaji Pray God bado hajafika, lakini naamini yuko njiani. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Askofu Kibuti pamoja na kundi lako, niseme asanteni na Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki. Wapo waimbaji, mmetubudurisha, tumeona mema yenu na tumeona mazuri yenu. Hakika huduma zenu ni njema. Yuko Msapuka, dada Esther Msanjira, yuko mtumishi wa Mungu pale Upendo Daudi. Mungu akubariki. Saluti. Haleluya. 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 Lakini jamani, hapa na mimi nina babangu mzazi. Babangu mzazi yule pale kwenye kona pale. Haleluya. Mambo mengine mtayajua baadaye. Muda hautoshi. Haleluya. Vitu vingine mtavifahamu baadaye. Tunaweka kwenye mabano. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nimekuja na ujumbe leo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ehe. Ujumbe wangu nataka niseme na wewe kwa jinsi Mungu alivyonipa neno hili. Nimeuliza nikasema na Bwana, nikaongea na Mungu wangu aliye hai. Akasema nenda kawaambie watumishi wa Mungu, kawaambie watu wa Mungu kwamba vyovyote watakavyofanya, vyovyote inavyokuwa, haijalishi, lakini mimi Mungu kwanza. Haleluya. Haleluya. Mungu kwanza. Chochote utakachofanya Mungu kwanza. Jinsi unavyokwenda Mungu kwanza. Haijalishi maisha yako yanaendaje, Mungu kwanza. Chochote unachopitia Mungu kwanza. Haijalishi unaona nini mbele yako, Mungu kwanza. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, Mungu kwanza. Haijalishi unaona uadui wa namna gani mbele yako, Mungu kwanza. Haijalishi shida unazopitia, Mungu kwanza. Maisha yako yanaendaje, Mungu kwanza. Mapito, changamoto, magonjwa, shida ya ndoa, Mungu kwanza. Tangulize Mungu kwanza, utamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu kwanza. Katika Joshua 24 ule mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua 24 mstari wa 15. Kama yupo atakayeweza kusoma kwa haraka haraka nimkaribishe. Kama anachelewa mimi nafanya nasoma. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema katika Joshua 24 ule mstari wa 15, Joshua anasema ya kwamba nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Joshua anamalizia anasema ya kwamba lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Shika mkono wa jirani yako, mwambie ndugu yangu, mtumikie Bwana, hakuna namna nyingine. Mungu kwanza. Tumikie Mungu upate faida. Tumikie Mungu upate wingi wa siku. Tumikie Mungu upate ijara. Tumikie Mungu uzione baraka za Bwana. Tumikie Mungu uone wema wake. Tumikie Mungu uzione baraka zake. Tumikie Mungu akuinue. Tumikie Mungu akufanikishe. Tumikie Mungu akutoe kwenye magumu haya unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni agano, ni agano la kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, ambalo Ambalo Joshua analiweka mbele ya watu, mbele ya makusanyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, haijalishi, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Mwambie, anasema ya kwamba kama ni kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kuna heri kwenye kumtumikia Bwana. Kuna heri, kuna heri, kuna kuinuliwa, kuna ushindi, kuna baraka za ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Inategemea unamtumikiaje Mungu wako aliye hai. Mungu yupo kwa ajili yako. Fanya, sema, fanya, ongea. Yeye yupo kwa ajili yako, yuko tayari kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni agano, ni agano la mtu na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maagano ya aina tofauti tofauti. Kuna agano la mtu na mtu, kuna agano la kisheria, kuna agano la ndoa, lakini kuna agano kati ya mtu na Mungu wake. Sasa inategemea wewe unamtegemea au unaweka agano na Mungu gani? Haleluya. Unaweka agano na Mungu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni agano, unapaswa uliweke agano lako liwe wazi. Wajue kwamba unaye Mungu unayemtumikia, tena Mungu wa uhakika, Mungu ambaye hashindwi na kitu, Mungu ambaye yuko sawa sawa, Mungu ambaye hafungamani na tabaka zingine. Yeye ni anayefaa, anayeweza kwenye kila jambo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngoja nikwambie nini maana ya agano. Sikia neno hili. Nakupa kwanza mwanzo uone nini maana ya agano. Baba mmoja akatoa shuhuda, akasema kwamba yeye alikuwa jambazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuwa akitumika vibaya, akiwa na agano la shetani, akiwa na agano la kichawi, akiwa na agano la miungu, akiwa na agano la mizimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa anatumika katika ujambazi. Siku ya siku, wakati yuko kazi yake ya ujambazi, akamuona mwanamke mmoja ameshika briefcase. Akili yake na mawazo yake, alijua leo ndio siku ya kila namna nitafanya kila mbinu mpaka nihakikishe ile briefcase nimeichukua, ili briefcase nende nikachukue zile pesa zilizokuwa ndani. Mara wote tunafahamu, mara nyingi briefcase zinakaa fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili yake alijua mle mna fedha. Haleluya. Haleluya. Alijua mapesa yamejazana kwenye ile briefcase. Akafanya kila mbinu kuikatisha hii taarifa, mara muda wenyewe unakwenda. Haleluya. Kweli akafanikiwa, akaichukua ile briefcase kwa wizi, aliiba mwenyewe. Mwenye briefcase alikuwa amelala usingizi, akabeba ile briefcase akaondoka nayo. Alipoondoka nayo, alikuwa na agano la mganga, alikuwa na agano na shetani, alikuwa na agano na miungu, alikuwa na agano na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Agano lake lilikuwa hata akiiba hawezi kutumia, hawezi kufanya chochote mpaka kwanza afikishe kwa mganga wake. Haleluya. Shika mkono wa jirani yako, mwambie inasumbua moyo, eh? Inasumbua moyo, eh? Inasumbua moyo jirani. Haleluya. Akapeleka kwa mganga wake. Mganga wake akafungua. Cha ajabu kilichokutwa mle, alikuta ngozi ya albino, alikuta maiti ya mtoto mchanga, alikuta viungo vya mtu aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu alichokisema mganga, mwanangu una mikosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kinachonishangaza, amekuwa akitumika kwa mganga miaka mingi, leo anamwambia una mikosi. Mikosi imeingilia wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu hakuna mikosi. Kwa Yesu hakuna mabalaa. Kwa Yesu hakuna maumivu ya moyo kupitiliza, kwa sababu tunaye Yesu anayetutegemeza, tunaye Yesu anayesema, anayetusaidia, anayetuwezesha. Hakuna mikosi, hakuna mikosi, hakuna mikosi, hakuna mabalaa, hakuna mikosi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema una mkosi, twende nikakusafishe makaburini. Wakaenda makaburini, badala ya Safishwa. Yule mganga akaenda akachapa lile kaburi mara tatu kwa fimbo. Kilichotokea, akafufuka au akainuka maiti ya mwanamke. Mbaya kuliko yote, anaambiwa aende afanye uzinzi na yule mwanamke ambaye ni maiti aliyekufa akazikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwanaume akalia. Haleluya. Punga mkono nione kama upo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume akalia, akapiga kite. Mbona unanieleleza? Mbona unaniangamiza? Mimi nilijua unakuja kunifanyia mambo ya haki, leo unaniambia. Akamwambia hivi, nisikilize kwa makini alivyomwambia. Itabidi ufanye hivyo kwa sababu mimi na wewe tuna agano, kwa sababu mimi na wewe tuna makubaliano yetu, na hili ndio agano letu, itabidi ufanye hiki kitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Ona, ona, ona wachawi, ona waganga, ona washirikina, ona wanaoabudu mizimu, wanafanya kwa uaminifu kwa ajili ya miungu yao, kwa ajili ya wachawi, kwa ajili ya waganga. Sembuse wewe, kwa nini usifanye kwa ajili ya Bwana kuliko kawaida? Kwa nini usifanye kwa ajili ya Bwana kwa kujitoa, kwa kufanya kwa nguvu zako zote, kwa uwezo wako wote? Fanya kwa ajili ya Bwana. Wao wanaabudu miungu, lakini wanafanya kwa uaminifu, wanafanya kwa nguvu zote. Fanya kwa nguvu zote kwa ajili ya kumtumikia Bwana, maana kwa Bwana hakuna shaka, kwa Bwana hakuna shida, kwa Bwana hakuna maangamizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikuambie hivi, kama ni sehemu ambayo mwisho wake huwa niko mbaya, mwisho wake haustahili, mwisho wake ni maangamizi, ni kwa wachawi, washirikina, waganga na wapiga kete. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu peke yake ndio hakuna majuto. Mtumikie Mungu aliye hai, maana kwake hakuna majuto. Mtumikie Mungu aliye hai, maana kwake hakuna majuto. Mtumikie Mungu aliye hai, maana kwake hakuna majuto. Hujanielewa bado? Mtumikie Mungu aliye hai, maana kwake hakuna majuto. Kwake hakuna majuto, kwake kuna baraka, kwake kuna neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu nikuonyeshe inakuwaje hata umtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Mathayo 22 mstari wa 37 na ule mstari wa 38. Lakini fungua ule mstari wa Marko 12 mstari wa 26 mpaka wa 30. Fungua, nasoma huu mstari wa 22, sura ya 22 mstari wa 37 mpaka wa 38. Wewe unisomee mstari wa Marko 12 kuanzia ule mstari wa 26, yani kitabu cha Marko 12 kuanzia ule mstari wa 29 na 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema katika Mathayo 37 ule mstari wa 38, anasema ya kwamba akawaambia, huyo ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anapita kwa ajili ya kuitangaza Injili, kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kuimarisha mioyo ya watu, kwa ajili ya kuifanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema, akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anamaliza kwa kusema hii ndiyo amri iliyo kuu tena na ni ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sema hii ndio amri kuu. Hii ndio amri kuu. Tuko wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kumpenda Bwana Mungu. Hii ndio amri kuu tena ni ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nisomee sasa ile Marko 12 kuanzia ule mstari wa 29 na 30. Soma, naamini umefika. Bwana asifiwe. Amina. Asante, asante, asante baba. Asante. Karibu.
Marko sura ya 12 mstari wa 29 na 30, maandiko yanasema, Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
Ndiyo. Ndiyo. Ya kwanza ndio hii. Sikia e Israeli,
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako
Bado anamalizia anasema na kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nguvu, na kwa nguvu, na kwa nguvu.
zako zote zako zote zako zote.
Pende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa moyo wako Umpende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sifa za kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya kwanza ni kumwamini Mungu. Hiyo ni sifa ya kwanza, sifa ya kwanza. Muamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Muamini. Katika Zaburi ya 56 mstari wa 3, nasimama na neno hofu. Watu wanapata hofu, watu wanapata woga, watu wanapata wasiwasi, watu wanapata mashaka, wanasahau kwamba Mungu ni kila kitu. Kwa nini upate hofu? Kwa nini uwe na mashaka? Kwa nini upoteze mwelekeo? Yesu ni kila kitu, Mungu ni kila kitu. Ana uwezo wa kufanya, ana uwezo wa kuinua, ana uwezo. Haijalishi unapita kwenye pito gani, usiwe na mashaka, usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu. Muamini Bwana, atafanya yote. Upo wakati utauona wakati wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ya pili ni kumpenda Mungu. Tumeona, Bwana Yesu asifiwe sana. Bado tunaambiwa kwamba wewe, hiyo ni ya pili, mpende Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sote tunajua kwamba sisi ni mifano ya nani jamani? Ya Mungu. Jinsi ulivyo ndivyo Mungu alivyo. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unamchukia jirani yako? Haleluya. Kwa nini unamchukia jirani yako? Haleluya. Haleluya. Kwa nini unamchukia jirani yako? Mpende Bwana Mungu wako, mpende jirani yako, penda ndugu zako, penda watu wako, penda jirani zako, penda kanisa, watu wako wa kanisa wapende, shirikiana na watu wako, pendaneni, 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 pendaneni. Mpende Mungu, wapende na jirani zako. Hiyo ni amri ambayo Bwana ameisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini tatu ni kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tii Bwana Mungu wako, mtii anachosema na wewe. Tii, simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikisema na watoto wangu kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutii ni bora. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi, tii viongozi wako, tii watu wako wa karibu, tii walio kwako wakuu. Usiangalie tu watu ukabagua. Kwa nini unatii kwa kubagua? Kwa nini wengine unawadharau? Kwa nini wengine unawaona kama hawafai? Kwa nini wengine unawatenga? Kwa nini wengine unawaweka pembeni? Hutaki hata kuwasikia. Yuko mtu anatamani kusikia sauti yako kwa ajili ya neno zuri, ili apate kuendelea, apate kusonga mbele, apate kuondokana na hayo magumu anayopitia. Sauti yako, sauti yako, sauti ya upole, sauti njema, sauti iliyo nzuri, sauti ya kuponya, sauti ya kuinua, sauti ya kubariki, sauti ya kufanya moyo wa mtu uinuke. Usiiname. Inua mioyo ya watu, usiinamishe mioyo. Bwana yupo, yeye anajua. Mtii Mungu, tii na watu waliokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtii Mungu, tii na watu waliokuzunguka. Usitii tu watu ukabagua. Usiangalie huyu anazo, kwa hiyo huyo ukampenda ukamtii, lakini yule ambaye hana, anatembea akiwa mnyonge, basi huyo unamuona kama hastahili. Wote tu watu wa Mungu, wote tunastahili heshima, wote tunastahili upendo. Mungu wetu ni mmoja tu, ili tumtumikie, tupendane, tumtii Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini nne yake tunaambiwa kwamba mkubali, mkubali, mkubali Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkubali. Bwana asifiwe sana. Kubali tunaikuta katika Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9. Hayo maandiko nakupa, utakwenda kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tano ni kumsikia Mungu, ni kumsikiliza Mungu. Kwanza umsikie, alafu pili umsikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kusikia, lakini pia kuna kusikiliza. Kusikia utasikia kila kinachosemwa, lakini mwana wa Mungu unapaswa uchambue sauti ya Mungu iko wapi, sauti ya binadamu iko wapi, sauti ya shetani iko wapi. Lazima uzitenge zile sauti, lazima usiweke katika hali ya mafungu, ujue namna ya kuzitenga. Tenga hizo sauti, tenga, uijue sauti ya Mungu, uijue sauti ya mwanadamu, na ujue namna ya kuitendea kazi sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya.
Namba 6 anasema tembea katika uwepo wake. Soma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma neno. Omba, ingia magotini. Mwambie Bwana, sina namna nyingine. Mungu wangu ni wewe peke yako. Naomba unisaidie. Naomba uniongoze. Naomba unisaidie. Niwezeshe Bwana, maana peke yangu siwezi. Ukitembea peke yako mambo yatakushinda. Ukitembea peke yako mambo hutayaweza. Ukitembea peke yako huduma itakushinda. Ukitembea peke yako familia itakushinda. Ukitembea peke yako ndoa itakushinda. Usitembee peke yako, tembea na uwepo wa Bwana. Tembea kwenye magoti ya Bwana. Mwambie Bwana, niko mbele zako Bwana, ninaona wewe peke yako ndio msaada wangu. Naamini sitaangamia, naamini sitaanguka, maana wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Bwana unisaidie, na Bwana atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Saba yake anasema kila kilichopo ndani yako vimche Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kila kilichopo ndani yako vimche Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ukiangalia katika ile Joshua 24 ule mstari wa 27, Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema, haleluya, haleluya. Yoshua akawaambia watu wote, tazama, jiwe hili litakuwa shahidi juu yetu, kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana aliyotuambia, basi litakuwa shahidi juu yetu, msije mkamkana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe unapomtumikia Mungu, unapompenda Mungu, kila kilichopo kinachokuzunguka kitakutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vinasikia, viti vinasikia. Haya maturubai leo tunahubiri yanasikia, na yenyewe yatakuwa mashahidi, yenyewe yatakuwa shahidi. Viti vinasikia, pika zinasikia, ardhi inasikia, anga inasikia. Kama Bwana aishivyo, yeye ndiye Bwana, yeye ndio kiongozi. Acha tumtii yeye, tumpende yeye, maana kama mawe yanasikia sembuse. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Acha nikwambie hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua analiita kundi, Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaita wana wa Israeli, makabila yote 12. Anawaita wakuu, anaita viongozi, anaita pamoja na watu mbalimbali, anaita kundi la wana wa Israeli, wanakutana pamoja. Yoshua anaanza kusema nao, anawaambia, tazama, kama nyinyi mnaona kumwabudu Mungu aliye hai hapana, mnaendelea kuabudu ile miungu, basi mtasema leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Kama mkiona hapana sawa, kama mkiona sawa ndio, njooni tuambatane pamoja, maana mimi pamoja na nyumba yangu bado tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua anaongea, anaanza kutoa shuhuda, anasema kwamba nyinyi wote ni mashuhuda. Tumeona jinsi Mungu alivyofanya mambo makubwa kwenye maisha yetu tangu tunatoka Misri, bado tuko kule. Tumeona magonjwa ya kitawala. Mungu aliweka mapigo 10 kwa ajili yetu. Tumeona magonjwa, tumeona nzige, tumeona mainzi, tumeona mambo mengi, tumeona maji kubadilishwa damu, tumeona majipu, tumeona magonjwa makubwa makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa ya town pamoja na magonjwa mengine, lakini Mungu hakuwahi, sisi hatukuwahi kuguswa na ugonjwa wa namna yoyote na balaa ya aina yoyote, hatukuwahi kuguswa. Mungu alitupendelea, maana tulikuwa sisi ni watoto wake. Wengine waliugua, wengine walikufa, walimalizwa wale wazaliwa wao wa kwanza, lakini sisi tulibaki kama tulivyo. Mungu alitutetea, Mungu alitutoa kwenye mitego, Mungu alituweka salama. Sasa kwa nini usimwamini huyu Mungu aliye hai? Leo nasema na wewe, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu aliyekutoa kwenye magonjwa, wala sio kwa akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu aliyekutoa kwenye magonjwa, ni Mungu aliyekutoa kwenye magonjwa, ni Mungu aliyekutoa kwenye kila hatua, Mungu aliyekutoa kwenye uharibifu. Tukumbuke sote, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wengine walipigwa mabomu, wengine walipigwa risasi, kwa nini wewe leo mpaka leo upo? Kwa nini mpaka leo umepona? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni nani? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wewe ni nani? Mungu amekuamini. Kwa hiyo yale unayopitia, hata uzima ulio nao, Usijione kwamba ni wewe ndiye unayefanya. Sio wewe, ni kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya uweza wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Joshua anawakusanya, anasema nao, anasema ya kwamba tumeona mambo mengi aliyotufanyia, tumeona kwa macho yetu, wala hatujasimuliwa. Sisi wote tuliopo hapa tumeona kwa macho yetu, tumeona jinsi Mungu alivyotujaza baraka. Tulipata chakula mahali ambapo kulikuwa hakuna chakula, lakini Mungu alipasua hata bahari ya Shamu. Tuliona jinsi maadui walivyokuwa wanakuja, Mungu akapasua bahari ya Shamu na sisi tukapita salama, kwa sababu tunaye Mungu. Mungu aliuona uwepo wetu, Mungu alijua kupenda kwetu, alijua jinsi tulivyo, ndiyo maana alipasua bahari ya Shamu na sisi tukapita. Lakini tulikutana na mambo mengi pale jangwani, vitu vingi vilitukuta. Mungu bado alisimama pamoja nasi. Tuliona jinsi alivyowalaani wale wabaya wetu, kwa sababu ilitokea Balaki alikwenda kuomba msaada kwa Balaam ili aje walaani wana wa Israeli. Aliona jinsi wana wa Israeli walivyo wengi, aliona jinsi wana wa Israeli walivyojaa, akapata woga, akaenda kwa Balaam akasema, njoo nilaanie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nina watu humu ndani, haleluya, haleluya. Inua mkono wako, punga mkono wako, haleluya, haleluya. Balak akaenda kwa Balaam, Balak akaenda kwa Balaam, njoo unilaanie hawa watu. Kwanza nawaona wako wengi, alafu naona kwamba hawa wataniharibia nchi yangu. Akamwambia, njoo Balaam ili unilaanie hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ikafika wakati Balaam aliposimama, kila alivyojaribu kulaani hakuweza. Kila alivyojaribu kulaani hakuweza, kwa sababu yupo Mungu aliyeweka neno ndani ya Balaam. Badala ya kulaaniwa, wana wa Israeli walibarikiwa. Badala ya kulaaniwa, wana wa Israeli walibarikiwa, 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 walibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliona baraka kutoka kwa Balaam badala ya mikosi, badala ya laana. Leo hii tumeyaona wote mambo haya. Leo hamtakaa kweli mkasema kweli Mungu wetu anaweza. Leo hamtakaa kweli mkasema Mungu ni kila kitu. Leo nawaambieni, chagueni, kama sio Mungu huyu basi muende kwa miungu yenu. Wakasema na sisi tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikubali kwamba na wao watamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama unamtumikia Bwana, Mungu hatakuacha kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unamtumikia Bwana, lazima Mungu akuinue. Kama unamtumikia Bwana, lazima Mungu akubariki. Kama unamtumikia Bwana, lazima Mungu akuinue. Lazima afanye kitu kwenye maisha yako. Uone ustawi, uone kuchanua, uone kupendeza, uone kufanikiwa. Kwa Mungu kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka zinatoka kwake. Angalia kinachotakiwa umtii, uisikilize sauti yake. Mtazame mtumishi wa Mungu Ibrahim. Ibrahimu aliambiwa nenda katoe mtoto wako, tena mtoto wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama ingekuwa hakutii asingeweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alitii, alitii, alimtii Mungu, akaenda kama. Na ndiyo siku Mungu aliposema, sasa nimeamini kwamba kuanzia leo kubariki nitakubariki, kukuinua nitakuinua, kukuongeza nitakuongeza. Ni kwa sababu alitii. Tii neno, tii, mtii Mungu, fanya kwa ajili ya Mungu, fanya kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapomtumikia Mungu, kila kilicho cha kwako kinatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wa Nazareti, mmemtii Mungu wakati mnapita kwenye mapito, hamkurudi nyuma, kasonga mbele, kaendelea kuomba, kapigana kwa Bwana, kasema tuko pamoja na Bwana, sisi na Bwana. Huyo huyo Bwana ndio aliyewaleta hapa, na leo mko salama, leo mko salama kwa sababu ni Mungu aliyeona mnamtii, mnamheshimu, mnampenda, ndio maana hakuwaacha mtawanyike. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuacha mtawanyike. Na Mungu unapomtii, Mungu unapomtumikia, hawezi kukutawanya. Bwana asifiwe sana. Hawezi kukutawanya, lazima atakukusanya, Kuweka pamoja, atakuinua, atakustawisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Katika Yohana 14, Bwana Yesu asifiwe. Katika Yohana 14 ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shike mkono jirani yako, mwambie Yesu anakuhitaji. Mwambie Yesu anakuhitaji. Mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakutamani. Uje hapa nyumbani mwa Bwana umtumikie. Haleluya, haleluya. Leo nataka nikwambie jambo moja. Ukiona mtu anapenda kutumika nyumbani mwa Bwana, muache atumike. Bwana Yesu asifiwe sana. Muache atumike. Haleluya. Muache atumike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inua mkono wako nione kama upo. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga vigelegele kwa Bwana. Hey, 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 hey. Muache atumike. Muache atumike, muache atumike. Anafanya usafi chooni, muache atumike. Acha kubeza beza, acha kuangalia kwa jicho la pembeni. Muache atumike, muache atumike. Anafanya usafi madhabahuni, muache atumike. Chochote atakachokifanya, muache atumike. Yeye anatoa mali, muache atoe. Yeye anafanya kwa ajili ya Bwana, muache afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona unarudisha rudisha nyuma wengine? Mbona unawapawapa maneno ya kukatisha tamaa? Mbona unawapawapa maneno ya kuvunja moyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwavunje moyo wengine. Shike mkono jirani yako, mwambie katu katu, usivunje moyo wengine. Acha watumike kwenye madhabahu ya Bwana. Acha aimbe, acha afanye uinjilisti, muache awe mwalimu, muache afundishe, muache ahubiri, waache wafanye kazi ya Mungu. Usiwashike mkono, usiwarudishe nyuma, usiwavute nyuma, waache watumike, waache wafanye kazi ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Waache watumike. Bwana Yesu asifiwe sana. Waache waifanye kazi ya Mungu. Haleluya. Kila mtu kuna alichoitiwa. Haleluya. Kila mtu kuna alichoitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulichoitiwa wewe, mimi sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilichoitiwa mimi, mwingine hana, lakini kila mtu amepewa ijara yake. Iko siku atamuona Mungu kwa kupitia hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Nione mkono wako, usijali mvua, mwana wa Mungu. Usijali mvua. Haleluya. Tunamaliza sasa hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mpende Mungu, tumikia Mungu. Mungu ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndio mweza wa yote katika maisha yako. Mungu kwanza, mtumikie Mungu. Ndivyo anavyosema Joshua. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kadri unavyomtumikia Bwana ndivyo Mungu anavyozidi kufanya mambo makubwa kwenye nyumba. Kadri unavyomtumikia Bwana, magonjwa ndivyo yanavyoondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni jambo ambalo nimejiuliza miaka na miaka tangu kuokoka, Bwana Yesu asifiwe sana, kuna jambo lilikuwa bado halijaisha. Kawa najiuliza hili jambo litaisha lini na kwa sababu gani hili jambo haliishi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini huwezi amini, ndani ya mwaka jana lile tatizo liliisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lilikwisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kumbe Yesu anaponya kweli. Hata kama mchungaji hapo ndio nilisema kumbe kweli Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anaponya viwete, anaponya mabubu, anaponya wale ambao hawasikii viziwi, anaponya wasiosema. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Anaponya, anafungua. Hata kama una minyororo imekuzinga, hata kama nguvu za giza, Yesu anafungua, Yesu anaponya, Yesu anafanya. Anao uwezo wa kufanya hata iweje. Muamini yeye, nguvu zake zina uwezo, nguvu zake zinatosha. Acha kupiga piga porojo kutoka kwenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa hivi wapo wengine au watumishi wengine wanamtumikia Mungu kwa sababu ya mali.
Bwana Yesu asifiwe. Wanamtumikia Mungu kwa sababu ya mali. Nitumike ili nipate mali, nitumike ili nipate fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini wengine wanajificha nyuma ya pazia. Waganga ni wao, wachawi ni wao, wanajificha nyuma ya pazia. Kisingizio ameokoka, kisingizio anamtumikia Mungu. Ndugu, sema ehe. Ndugu, kuna ole. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ole. Haleluya. Kuna ole. Mwambie jirani yako kuna ole. Kuna ole. Hutaiona mbingu. Hutaiona mbingu. Hutakumbatiwa wewe na Bwana. Utafika kule Bwana atasema sikuwajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anatapika wale ambao wanaenda kinyume. Angalia Bwana asikutapike. Haleluya. Bwana asikutapike. Haleluya. Tazama Bwana asikutapike. Kuna ole. Unasema unamtumikia Mungu, kumbe nyuma yake kuna nyuma, kuna nyuma yake. Unaenda wapi? Unafanya nini? Na kuachia huo mtihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko salama, uko sawa mbele za Mungu, uko safi, uko safi, uko safi, uko safi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hakikisha unamtumikia Mungu kwa uhalali na ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anasimama akili yake na mawazo yote kwenye mali, kwenye fedha. Kuna ole. Bwana Yesu asifiwe sana. Ole wao, ole wao. Haleluya. Kuna ole. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ole. Tumika katika kweli kumpenda Mungu. Tumika katika kweli kuona Mungu anastahili, Mungu anaweza, Mungu anatosha. Maana yake unaona Mungu hatoshi, ndio maana bado unaenda kwa waganga, ndio maana bado unakuwa mchawi, bado unaenda kwa wachawi, lakini unajificha nyuma ya, unajifanya kwamba unampenda Mungu, unajifanya kwamba umeokoka. Hey, uliyeokoka, Mungu anatosha, Mungu anaweza. Hey, uliyeokoka, Mungu anatosha, Mungu anafanya. Hey, uliyeokoka, hakuna kinachomshinda Mungu. Hey, uliokoka, Mungu anatosha kila wakati. Hey, uliokoka, Mungu anaweza kwenye kila jambo. Hey, uliokoka, muamini Mungu maana anaweza. Hey, uliokoka, muamini Mungu maana anatosha. Hey, uliokoka, muamini Mungu maana kuna ijara. Maana ukimpenda Mungu, ukimtumikia Mungu, bado kuna wingi wa siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kirudi kwenye eneo kwamba unapookoka, unapompenda Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana, vyote vinavyokuzunguka vyote vitaisikia sauti yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndiyo maana sauti ya aliyeokoka, sauti ya mtu mwenye nguvu ambaye anampenda Mungu, anamsikiliza Mungu, kila atakachotamka kitakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sitasahau, na hii huwa naitoa kila ninapokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuta mti karibu ya kanisa, mahali pale wanatupa vimbwanga vyao, inaonekana usiku ndo wanavunja viungu vyao, inaonekana usiku ndo wanafanya mambo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Pole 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 pole. Haleluya, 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 haleluya. Pole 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 pole. Tunamwamini Mungu aliye hai. Mwakani majira kama haya tutakuwa hapa, tutakuwa kwenye viwango vya juu, tutakuwa kwenye namna tofauti. Wale ambao hawaamini wataona kwa macho yao, wale ambao hawaamini watalithibitisha neno. Leo natamka, haina muda mrefu mahali hapa hapatakuwa kama palivyo. Mungu anatupitisha tu ili tuje tumtukuze Mungu, ili aje aone makuu yake anayoyafanya. Mungu wetu anataka tuone kwa macho, tuone kwa macho, tuone kwa macho, kwa sababu wengine hata wakisikia hawaamini, lakini Mungu anataka tuone kwa macho ili alithibitishe neno lake. Haleluya! Hatutabaki hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutabaki hivi, lazima tutamuona Bwana kwa viwango vingine. Mwakani majira kama haya hapa pamebadilika kabisa.
Hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Leo nataka niseme na wewe kwa habari ya kuachana na mambo yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Muamini Mungu anatosha. Muamini Mungu anaweza. Yeye ni kila kitu kwenye maisha yako. Amini tu, amini tu, amini tu. Jina la Bwana libarikiwe. Simama kwa miguu yako wakati ukimtukuza Mungu kwa makofi mengi ya kutosha. Simama kwa miguu yako ukimtukuza Mungu kwa makofi ya kutosha. Haleluya, haleluya. Endelea kupiga makofi ya kutosha, lakini naomba praise tafadhali, naomba praise. Wakati huo huo nimkaribishe kiongozi wetu wa makongamano kuyaleta watu kwa Yesu. Karibu, karibu, karibu.
Haleluya! Weka mkono wako juu, mwambie jirani yako Yesu ni mzuri. Mwambie nauona utukufu, naiona heshima. Nakwambia hii mvua hii ni mvua ya baraka. Haleluya! Nisikie kigelegele kwa ajili ya mvua ya baraka. Amen. Asante vyombo, naomba kidogo tulivu. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Naona injili imehubiriwa. Haleluya. Injili imehubiriwa. Ndugu yangu, maisha bila Yesu haiwezekani. Inawezekana umeokoka ndiyo, miaka imeenda ndiyo, lakini bado hujaanza kumuona Yesu kutanua katika maisha yako. Mwaka jana ulikuwa vile vile, mwaka juzi ulikuwa vile vile, unafanya biashara haziendi. Lakini haya makongamano ya kuleta watu kwa Yesu yamebeba sura mbili. Kuna yule mwingine hajawahi kumuona Yesu katika maisha yake, lakini kuna mwingine ameokoka lakini bado hajauona upendo wa Yesu katika maisha yake. Bado anasumbuliwa na kizazi chake, bado biashara haziendi, bado yuko nyumba ya kupanga. Mimi ni muhanga. Haleluya! Nimemwona Yesu akinitoa mahali, rafiki yangu. Mimi niliokoka katika mazingira magumu sana, na ndio maana siku zote huwa sizoei injili. Amen. Mimi huwa hata kama kuna mtu mmoja ananihubiria huko kote hamna mtu, najua ile ni neno langu siku hiyo. Mwambie jirani yako leo ni neno langu. Mwambie leo Yesu anataka kusema na moyo wako. Tuko hapa tunataka tuombe. We unayepita katika mazingira. Nilikutana na dada mmoja siku ya jana juzi kabla kongamano likuanza. Ushuhuda mdogo sana pale Kigamboni. Akawa ananitazama, akawa ananitazama. Mimi namwangalia anatazama chini. Namwangalia anatazama chini. Baadaye tulivyoshuka akanambia, dada Batilda, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nzuri. Ni binti mzuri, yuko smart. Akasema mimi niliokoka katika makongamano yako ya kuwaleta watu kwa Yesu. Nilimshangaa Mungu. Ananiambia na sasa mimi ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie na wewe kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Amen. Kuna mahali hujavuka. Amina. Leo unaenda kuvuka katika jina la Yesu. Leo unaenda kuvuka. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na kupanga, natukanwa na mwenye nyumba nini, lakini kwenye makongamano ya kuwaleta watu kwa Yesu, japo mimi ni mwandaaji, lakini na mimi najipeleka kwa Yesu bila oga. Haleluya. Na mimi nikajikuta siku moja nanunuliwa uwanja mzuri kabisa na wa kisasa. Najikuta siku moja nanunuliwa shamba zuri kule Bagamoyo na la kisasa. Nataka nikwambie Yesu hanaga mazoea. Ni wewe tu kumpa Yesu nafasi. Ni wewe tu kumkubali mchana mzuri wa leo. Ni wewe tu kusema Yesu, mimi nimeokoka lakini bado sikuja kuona. Kuna mahali ambapo bado hujamuona Mungu. Leo Yesu yuko hapa. Roho Mtakatifu akusaidie.
Usimwonee haya jirani yako, maana hana mbingu ya kukupeleka ndugu yangu. Na ukipata shida ndio watakuwa wa kwanza kukusema vibaya. Hebu mpe Yesu nafasi mchana mzuri wa leo. Mwambie Yesu, hili ndio nalokuja nalo mbele yako. Inawezekana hujawahi kumuona Yesu katika maisha yako. Mpe mchana wa leo Yesu nafasi. Haleluya. Wangapi hawajawahi kumuona Yesu katika maisha yao? Uwe muwazi, Yesu aweze kukuona mchana wa leo. Haleluya. Wangapi bado wanatamani kumuona Yesu leo kwa viwango vingine? Haleluya. Wangapi wanataka kumuona Yesu kwa viwango vingine? Basi nikuombe, njoo tuombe hapa mbele. Usiogope mvua. Njoo taratibu kwa ajili ya Kristo. Njoo taratibu kwa ajili ya Yesu wako. Njoo taratibu kwa ajili ya Mungu wako. Yesu ndio anayekutaka. Yesu ndio atabadilisha historia yako. Yesu ndio atabadilisha maisha yako. Yesu ndiye atayekutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Tunaposema tunawaleta watu kwa Yesu ni kutengeneza maisha yetu na Bwana Yesu. Tengeneza mchana wa leo, Yesu aweze kukuweka mahali pazuri. Yesu aweze kutoa hivyo vikwazo. Mwingine umekataliwa, lakini leo Yesu anaenda kukubali. Haleluya. Yesu anakukubali leo. Yesu leo anakufanya kuwa kiumbe kipya. Haleluya. Tafakari maisha yako ndugu yangu. Tafakari ndani ya moyo wako, mahali gani hujawahi kuvuka. Miaka inaenda huko ndani ya wokovu. Wangapi wanataka kumuona Yesu kwa mara ya kwanza? Hajawahi kumuona Yesu kabisa. Yuko mahali hapa hajawahi kumuona Yesu, weka mkono wako juu. Mtu ambaye anataka kumuona Yesu kabisa. Haleluya. Weka mikono yako juu. Sema, ewe Bwana Yesu, ewe Bwana Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo nimetafakari neno lako, nimetafakari njia zangu, nimetafakari maisha yangu.
Tafakari neno lako, tafakari njia zangu, tafakari maisha yangu.
Ni kweli bado sijavuka Bwana, ni kweli bado niko vile vile, lakini mchana wa leo ninayaleta maisha yangu mbele zako.
Kweli bado sijavuka Bwana, kweli bado niko vile vile, lakini mchana wa leo nayaleta maisha yangu mbele zako.
Ninakuomba Yesu nivushe.
Ninakuomba Yesu nivushe, ninakuomba Yesu unitetee.
Ninakuomba Yesu unitetee. Ni kweli nimeokoka, ni kweli nakupenda, lakini bado nahitaji kuvuka tena.
Kweli nimeokoka, kweli nakupenda, lakini bado nahitaji kuvuka tena,
Nahitaji kuvuka. Nahitaji kukuona Yesu kama Bartimayo alivyokuona.
nahitaji kukuona Yesu kama Bartimayo alivyokuona.
Mchana wa leo nataka Yesu unihesabie haki katika jina la Yesu.
Mchana wa leo nataka Yesu nihesabie haki katika jina la Yesu.
Katikati ya ghadhabu nikumbuke Yesu, nikumbuke katika rehema, nikumbuke katika rehema, nikumbuke katika rehema, nikumbuke katika rehema.
Katikati ya ghadhabu kumbuke Yesu, kumbuke katika rehema, kumbuke katika rehema, kumbuke katika rehema, kumbuke katika rehema.
Nyosha mikono yako watumishi wa Mungu akiwa wanaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu, tunatangaza rehema mchana wa leo.
Baba, katika jina la Yesu, rehema juu ya watoto wako Jehova, rehema mfalme wa wafalme.
Tunatangaza rehema mchana wa leo. Tunatangaza rehema mchana wa leo.
Baba, tunakuja
Tunatangaza rehema mchana wa leo katika jina lako takatifu Yesu.
katika jina
Baba, katika jina la Yesu, katikati ya ghadhabu zako utukumbuke tena Yesu. Maisha yetu yatosha kukaa mahali hapa, yatosha. Naomba twende wewe mwenyewe kwa Yesu. Hebu yatafakari wewe mwenyewe maisha yako.
Jesus, endelea kuomba, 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 endelea kuomba.
Tafakari wewe mwenyewe maisha yako. Alafu nenda mwenyewe kwenye kiti cha enzi.
Baba, asante. Ni wewe tu Bwana unastahili, ni wewe tu Mfalme, wewe ni Mungu uliye hai.
Nenda mwenyewe kwenye kiti cha enzi.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Nenda mwenyewe kwenye kiti cha enzi.
Tazama Bwana, tunasogea mbele zako mchana wa leo, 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 mchana wa leo.
Nenda mwenyewe kwenye kiti cha enzi.
Wachungaji sogeni huku, wachungaji sogeni huku, tuombe na watu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu unayeokoa, wewe ni Mungu unayehuisha, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu ambaye unafanya yale yaliyokuwa makuu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine wana misiba mbalimbali, lakini Bwana wewe upo hapa, upo hapa Bwana. Yatosha, yatosha, yatosha sasa, yatosha, yatosha magumu, yatosha, yatosha magumu, yatosha, yatosha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yatosha.
Nenda mwenyewe kwenye
Yatosha Bwana, yatosha Bwana, yatosha Bwana, yatosha.
Yuko hapa,
yuko hapa Yesu. Yatosha, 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 yatosha katika jina la Yesu. Yatosha Bwana, yatosha, yatosha, yatosha kilio, yatosha mateso, yatosha sasa. Nami nasema kwamba Baba wewe unayakomesha yale mateso, unayakomesha yale mateso. Yesu yakomeshe, Yesu yakomeshe yale mateso kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu miminika, shuka mwenyewe, shuka Baba, shuka Bwana, shuka Mfalme, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kualika Bwana, na kuita Yesu, miminika Bwana Yesu, shuka, usinyamaze katikati ya ghadhabu. Kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, Yesu, kumbuka, kumbuka rehema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, kumbuka rehema, kumbuka rehema
Tunatangaza rehema katikati ya ghadhabu.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninaita uwezo wako, naita nguvu zako, naita mamlaka yako, naita neema yako, naita kibali chako. Kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema.
Watu hawa wametoka mbali, wamekuja, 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 wamejimimina mbele zako, wanahitaji rehema, wanahitaji rehema, wanahitaji rehema.
Wengine wamekuja wana mahitaji mbalimbali, wengine wamekuja wana shida mbalimbali. Yesu, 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 mahali hapa Bwana, mahali ambapo wanatua mizigo yao, tua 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 mizigo yao.
Rakabasaka, robobosaka. Yes, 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 yes. Tunatangaza rehema, tunatangaza rehema, tunatangaza rehema, tunatangaza rehema.
Tunatangaza rehema, tua mizigo yao, tua mizigo yao, tua mizigo yao.
Orakabasa rikarabayobobosa.
Yesu, tua mizigo yao, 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 tua mizigo yao kwa jina la Yesu.
Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu. Wameleta mizigo yao, wameleta mizigo yao, wameleta mizigo yao, wanakabidhi mbele yako, mbele ya kiti cha enzi, mahali wasipoweza kuvuka.
Wengine wana mizigo ya madeni, wengine wana mizigo ya magonjwa, wengine wana mizigo ya maumivu, uchungu.
Yesu ukawavushe, Yesu ukawavushe, Yesu ukawavushe, Yesu ukawavushe, Yesu.
Yesu, tua mizigo, tua mizigo. Ay, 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 ay.
Bwana Yesu.
Yesu kumbuka, Yesu sinyamaze, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rakasa. Yesu sinyamaze, sinyamaze Bwana, sinyamaze Jehova, sinyamaze. Rakasa rikaraba rikarakasi. Saidie huyo mama. Yesu asaidie, Yesu asaidie, Yesu asaidie, Yesu asaidie, Yesu asaidie, Yesu asaidie. Rokobobobobo rikarabababa rikarabababa.
Yesu sinyamaze, Yesu sinyamaze, Yesu sinyamaze.
Yesu sinyamaze.
Endelea kujimimina, endelea kujipeleka mwenyewe kwa jina la Yesu.
Tazame mwanamke, tazame mwanamke, tazame mwanamke, tazame mwanamke amejimimina mbele zako, anajimimina mchana wa leo, anajimimina mchana wa leo, anaachia shida zake, anaachia mizigo yake, anaachia tabu zake.
Baba simama, Yesu simama kwa jina la Yesu. Ninakataa, ninakataa, ninakataa mipango yao, ninakataa ngome zao, hila zao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu sinyamaze, Yesu sinyamaze, Yesu sinyamaze, Yesu sinyamaze, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu usinyamaze, Yesu usinyamaze. Tazama moyo, tazama moyo, amesalenda, amesalenda. Rakasaka robobosa.
Yesu sinyamaze, Yesu sinyamaze.
Yesu usinyamaze, Yesu usinyamaze. Tazame mama, tazame mama, anayo shauku, anayo shauku, anayo shauku.
Jesus.
Mchana Asante Roho Mtakatifu.
Bwana, usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Rokobosa. Rokosa. Ikarababa. Rabababa.
Kumbuka Baba, wakumbuke watoto wako hao.
Yes.
Yesu wakumbuke, Yesu wakumbuke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Unaweza Yesu. Rakasaka.
Baba wakumbuke, Yesu wakumbuke, ponya mahitaji yao, ponya mahitaji yao, ponya mahitaji yao kwa jina la Yesu Kristo.
Rikarababa. Rokosa. Rababa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunatangaza rehema.
Watetee Bwana, wapiganie e Bwana, waokoe kwa jina la Yesu Kristo.
Tunatangaza rehema. Tunatangaza rehema. Salenda kwa Yesu. Jiachilie kwa Yesu.
Damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka, damu yenye neema, damu yenye kibali.
Mwambie haja ya moyo wako. Mwambie haja ya moyo wako. Mwambie haja ya moyo wako.
Yesu kasimame, Yesu kathibitike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Mwambie haja ya moyo wako.
Baba thibitika, Yesu thibitika.
Yesu.
Roho wa Bwana, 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 Roho wa Bwana.
Orakabasa. Orakaseke. Sante Roho Mtakatifu. Orabasa. Yesu anafuta majina.
Yesu kasimame, simama juu ya mahitaji yao.
Yesu anafuta majina. Yesu anafuta majina.
Jesus.
Yesu anafuta majina mabaya katika jina la Yesu.
Yes.
Orakaseke.
Ni maombi yetu, ni maombi yetu,
Orabasaka. Inua mkono wako tena juu. Inua mkono wako juu.
ni maombi yetu.
Hata uliokuwa nyuma Yesu aweze kukuvusha.
Yeah.
Inua mkono wako juu. Rakaseke.
Yeah.
Rokosa. Rikabasa.
Jesus.
Rabasaka. Inua mkono wako juu.
Ara.
Inua tena. Hebu endelea kusimama ndugu yangu.
Jesus.
Endelea kusimama. Sema, ewe Bwana Yesu. Paza sauti yako. Ewe Bwana Yesu. Ewe Bwana Yesu. Tazama moyo wangu mchana wa leo kupitia kongamano hili la kuwaleta watu kwa Yesu. Nami Bwana nimekuja mbele zako mchana wa leo, unikumbuke katika jina la Yesu, mahali ambapo sijavuka mchana wa leo nivuke, nivuke.
Nimekuja mbele zako mchana wa leo, nikumbuke katika jina la Yesu, na hali ambapo sijavuka mchana wa leo, nikumbuke, nivuke. Jesus.
Mwambie Yesu mwenyewe wapi unataka kuvuka. Mwambie hapo hapo ulipo.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Mwambie wapi mahali ambapo unataka kuvuka.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Rakasakarabasa rikarabababa rikarabaseke. Yesu anakuvusha, Yesu anakuvusha, Yesu anakuvusha. Mchana wa leo Yesu anakuvusha, Yesu anakuvusha. Rokobosika anahusika, Roho Mtakatifu anakuvusha. Mchana wa leo anavusha, anakuvusha. Mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo Yesu anakuvusha. Rokobobosa rikarababasa. Sante Roho Mtakatifu, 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 Sante Roho Mtakatifu. Unamvusha mwanamke, unamvusha leo, unamvusha, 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 unamvusha katika jina la Yesu Kristo. Rokobosa. Sante rikarabasaka, rikarabasaka. Yesu anakuvusha. Rakasaka rikaraba. Haya, simama mbele, sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, mchana wa leo nimekuja kukupa maisha.
Bwana Yesu. Bwana Yesu, mchana wa leo nimekuja kukupa maisha.
Naomba Yesu uniokoe katikati ya ghadhabu ya rehema, unikumbuke katika rehema, nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha haki yako.
Naomba Yesu uniokoe katikati ya ghadhabu ya rehema, unikumbuke katika rehema, nivute jina langu kwenye kitabu cha niandike jina langu kwenye kitabu cha haki yako.
Baba, ninakubariki. Baba, ninakutukuza. Baba, asante kwa ajili pekee. Baba, asante kwa ajili ya binti huyu, tunamleta mbele zako Yesu. Orakabasaka likarabayowosa likarakaseke robosaka. Yatosha. Leo Yesu anakufungua. Leo Yesu anakutoa. Leo Yesu anakutoa. Leo Yesu anakutoa. Leo Yesu anakutoa. Anakutoa. Anakutoa kila roho chafu. Rakasaka rikarabasa rikarabayebo. Tunatangaza uzima, tunatangaza, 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 tunatangaza. Haya, mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tunatangaza uzima, tunatangaza afya kwa huyu binti, kwa huyu binti, afya, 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 uzima mahali popote jina lake lilipowekwa, leo unatolewa kwenye hilo pango, leo unatolewa kwenye hilo pango, leo unatolewa kwenye hilo pango, leo unatolewa katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu. Makofi na vigeregere kwa Yesu anayeokoa. Rokobobosa, rokosika, rababasaka. Sante Roho Mtakatifu, tunakubariki, tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Rakasaka rabasa, ikaraba yokosa, rikarabasaka, rakasaka. Mchungaji Naaman, rikarabasaka, rikaraba yokosa, rikaraba yokosa, rabasaka. Watu wamtolee Mungu.
Yes, Lord, yes. Hebu mshukuru Mungu sasa. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Pigie tena Yesu makofi ya shangwe. Basi ni wakati, hebu andaa sadaka yako, ni wakati wa kwenda kumshukuru Mungu wetu kwa matoleo yetu. Nimkaribishe Askofu Kibuti. Tafadhali karibu uweze kukiongelea sadaka na kuiombea sadaka. Hebu andaa sadaka yako wakati huu tunapoenda kutoa, andaa sadaka yako nzuri.
Amen. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Ipo nguvu ya ajabu iliyoko mahali hapa, na ili neno liweze pia kutenda kazi ndani yako, unahitaji kujiungamanisha na sadaka. Wakati Isaka amekuwa mzee, anamwambia mwanaye Esau kwamba nenda kaniwindie mawindo, uje unitengenezee kile chakula nikipendacho, nifurahi kisha nikubariki. Wakati huo Rebeka naye anasikia, akamwambia kipenzi chake.